Timu ya mawakili imechukua msimamo mkali katika kupinga amri ya naibu wa kamishna wa kaunti ndogo ya Rongo, George Matundura, kuwazuia waumini wa kanisa la dhehebu tata la St Joseph Mission of Messiah Africa ni katika kijiji cha Opapo, eneo bunge la Rongo katika kaunti ya Migori, kuingia kwenye kanisa hilo na kuwataka warejee katika makazi yao asili. Haya mtazamaji, yanajiri kufuatia watu wawili kufariki huku wengine wakiuguza majeraha kufuatia fujo zilizozuka wiki mbili zilizopita katika kanisa hilo. Zaidi ya hayo, zaidi ya watu 50 walisemekana kufungiwa huko wakiwa wagonjwa na afisa wa GSU kuzikwa ndani ya kanisa hilo kinyume cha hiari ya familia yake. Wakili Bernardo Chola anayewakilisha kanisa hilo ameapa kuwasilisha ombi mahakamani kupinga amri hiyo ya naibu wa kamishna, akisema kuwa kuwafurusha waumini hao kutoka kanisa hilo ni kukiuka haki zao.
Kesho kila mtu ataenda nyumbani kwake au mahali popote, lakini sio kwa hiyo kanisa.
There is no reason that has been offered by the DCC to warrant the closure of that church. We are thinking of ways of countering that. We are moving the court to reverse those orders because this is a church that has been in existence since 1970s. It's not something that's existed from yesterday.